Guys, saseni, hope mko poa. Hapa niko poa sana. Nimepotea kidogo kwa sababu mimi nilikuwa napiga sherehe. Nilikuwa niko kwa sherehe ya OCS, sasa ndio nimemaliza, I'm back. So my people, kumbe mtu akienda kufa huwa na sense there is a danger somewhere. Eh? Yaani Nzeve anajaribu kuongea kwa mafumbo, jamaa anashikanisha, tena Nzeve anamrudisha line, tena anapotea, ana sense kuna kitu. Imagine hadi anaenda the side yenye Tom alikuwa. Nzeve naye anamwambia, usiende huko, nyoka watakung'atia huko, toka huko. Eh? Jamaa naye ni mwerevu. Nzeve, mganga Nzeve ni mwerevu. Hey. Yaani sijaona mganga kama Nzeve. Though mganga Nzeve nimegundua hana nguvu kama za Wakulungwa. Hana zile nguvu za kulewesha mtu kujipata kwa dunia nyingine. Though mganga Nzeve ako na kaukweli kidogo. Ako na kaukweli. Kanaweza kuwa constructive ama kanaweza leta destruction. Lakini Wakulungwa, these people are more fire. Ukuwe umejiamini, ukuwe unaamini Mungu tu ndio utoke kwa mikono ya Kulungwa. Those are bad people. But Mganga Nzeve, you did a good job kutushikia OCS. Tumehangaika, OCS alikuwa anatupeleka left right center, left right center. At the end tumemshika. Si unajua kutumia mafumbo mganga Nzeve. Hope sahi Pastor Prince amekuombea, umeokoka, Tom amekushughulikia, umeenda kwenu. Imagine jamaa kwenda TZ kuleta mganga Nzeve. Amefika Kenya, anataka kuweka mganga Nzeve kwa shida. Anataka kumaliza mganga Nzeve when yeye ndiye alimwendea TZ. Mganga Nzeve naye hawezi kubali. Tom, wewe ndio umeenda kurescue maisha ya mganga Nzeve. May God bless you. Hata mganga Nzeve alikuwa anaogopa OCS. Amefika mahali akaogopa OCS. When OCS alimshika kwa shingo ile time, hapo ndio penye alikosania. Na mganga Nzeve alikuwa anaambia OCS asiongee kizungu. We, kumbe mganga Nzeve anajua kizungu. Maajabu. Nilishangaa hata yeye alianza kuongea kizungu the time Tom alimwendea. Mganga Nzeve anaogopa kukufa. But mganga Nzeve ameapa yeye anaachana na mizigo za mababu, anataka kurudi nyumbani atengeneze familia yake. Mganga Nzeve amependa tu akuwe na familia, akuwe mtu normal, akuwe na familia. Hope Mungu alitenda. But OCS, just rest in peace. Hawachekangi kwa matanga, hawaliangi watu wengine kwa matanga, hawastahili kulia. Mtu kama OCS huwezi lia, unalia nini? Mtu kama OCS inafaa ufurahi. Kwa sababu anamaliza watoto wetu. Anamaliza watu wetu. Imagine alikuwa amepanga kuendea mama Mazuri na mama Tom. Na unajua ange manage kwa sababu Nzeve akimwahidi atafanya hivi. Kama angekuwa amefanya sacrifice za Nzeve, imagine mama Tom angepatikana, si wadanganyi. Angepatikana. But vile OCS alifail kufanya hizo masacrifice yenye aliambiwa, hapo ndio penye walianza kukosea mganga Nzeve, nguvu zilimuishia. At that time alimwambia alete manyoya ya popo na OCS akafail. Hapo ndio nguvu za Nzeve zilianza kuisha na kukosana kwa OCS, wakaanza kukosana. Na imagine mimi OCS, kama ningekuwa OCS ni mimi nimefanya hivyo makosa, nimeshikwa, nimepitia ile punishment nini, ningerepent tu na nifanye na niseme na niape niseme I surrender, wacha mimi sasa nibadilike nikuwe mtu mzuri. Lakini jamaa after kutoroshwa pale penye alikuwa amefungiwa na Tom, jamaa still anaenda anapeleka mzigo wa figo. Imagine Nzeve amecall OCS kama anaenda kupeleka mzigo wa figo 4 za watu. 4 figos, 4 kidneys, oh, za watu.
Sasa mtu kama huyo, hata kama ni wewe, utakosa kusherekea? Si utasherekea? This man is so evil, let him rest. Hata magaidi wake. Na Tom kama angekuwa mwerevu, the moment alimpiga risasi, angechukua simu ya OCS. Aende asanitize hiyo simu mzuri, aone mipango zote ziko kwa hiyo simu. Sidhani kama alifanya hivyo. Juu mimi pale niliona wakati alimpiga kakofi hapo hata kumguza. Hakufikiria kuchukua simu yake. Kama angechukua simu yake, angepata hawa goons rahisi. Hawa goons wenye alikuwa nao, wenye alikuwa anapiga naye plan, angewapata kirahisi. Hey, kwa nini ufanye tu hivi, umfanyie watu wengine hivi? And then alipiga Mazuri risasi kwa mguu. Wakati alipigwa alilia sana kwa uchungu, anakisema ni uchungu. How can he expect apige mtu risasi asikie vizuri na yeye akipigwa asikie uchungu? Yeye ana expect watu wasikie vizuri, yeye akisikia uchungu. How? OCS, rest in peace. Umeua wengi. Umenyang'anya wengi mali zao. Umedhulumu wengi, OCS. May you rest. Rest with the Satan, oh. Rest with the Satan, OCS. Mimi nimepiga sherehe yangu, niko sawa. Sikuwa nakula, sikuwa nakunywa. Umefanya nimepiga kaugali kangu kazuri na kamayai, nimekula, nimeshiba. Nimechapa sherehe for 2 days. I'm back. I'm back than ever. OCS, rest in peace. Hiyo mali ulichukua, sasa nani anaenda kuimiliki? You have left you all your wealth. Evil wealth. Urithi ni mali ambayo ulikuwa unanyang'anya watu, unaua watu ikipata. Sasa umeiacha. OCS, uliua kwa upanga, utakufa kwa upanga. Uliua kwa risasi, hata na wewe wacha risasi kakuue. May you rest with Satan. Guys, bye bye. Subscribe to my channel.